Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rasulullahi salawatu rabbi wasalamuhu alayhi alladhi kana yad'u Allah azza wa jalla qailan Allahumma inni as'aluka ilman nafiyan wa qalban khashiyan. Wa kana yasta'idhu billahi azza wa jalla qailan wa a'udhu bika min al-ilmi la yanfa wa min al-qalbi la yakhsha. Amma ba'd. Ndugu watazamaji wa SHALBA OnlineTV, kipindi hichi Al-Islam Sual wa Jawab ni kipindi ambacho kilikuwa kinawajia katika mfumo tofauti na huu ambao tumeuleta hivi sasa. Mwanzo kipindi hichi kilikuwa kinakuja kwa hengo ya sisi kutoa maswali kuwauliza Waislamu ili kupata kuona namna gani Waislamu wanavyouelewa Uislamu na kuwahimiza wengine wapate kuisoma dini, wapate kujihimiza kutafuta ilmu, ambapo kila aliyekuwa anashiriki katika kipindi chetu cha Al-Islam Sual wa Jawab alikuwa anapata zawadi ambayo ilikuwa mshindi wa kwanza alikuwa anapata zawadi ya $10, mshindi wa pili akawa anapata zawadi ya $5, na mshindi wa tatu alikuwa anapata zawadi ya $2, na mshindi wa mwisho alikuwa anapata zawadi ya $1. Sasa hivi kipindi kimebadilika, kimekuja katika njia ya kwamba watu wanatutumia maswali yao, wakishatuletea maswali sisi tunayajibu kwa kutumia clip kama hizi ili kupata kunufaisha wengi, kupata kuwajuza wengi, kupata kuwaelimisha wengi ambao wapo katika Uislamu, lakini baadhi ya mambo mengi sana hawayajui. Inawezekana wanayajua, lakini wanafanya yani ule upuuzi, wanaweka uzito kushindwa kupupia katika kutafuta ilmu za dini. Kipindi hichi Al-Islam Suali wa Jawabu ni kipindi ambacho kitakuwa kinakujia kila siku ya Alhamis katika chaneli yako hii pendwa ya SHALBA OnlineTV. Alikadhalika, nitakuomba kabla sijaingia katika maudhui, jitahidi kusubscribe chaneli hii ya SHALBA OnlineTV, alafu uwe una share na pia jiunge nasi katika namba ile hapo kwenye group zetu za WhatsApp, ili maswali yako uwe unatutumia WhatsApp na sisi tutayaleta hapa moja kwa moja na ameturuzuko. Na katika maswali ambayo tunayo ambayo yametufikia kwa siku ya leo ni takriban maswali 10. Yapo mengi lakini tunachukua kwanza 10 ili kuyajibu, alafu kipindi kijacho tuchukue maswali mengine 10, lakini muda ujao inshallah tutakuwa tunakuja live moja kwa moja ili maswali yawe mengi na kila mtu apate kupata jibu ya swali lake kwa muda muwafaka inshallah. Katika maswali yetu 10 tuna swali la kwanza ambalo linaelezea kuhusiana na masala ya kutoa mimba. Muulizaji anauliza, ni ipi hukumu ya kutoa mimba na je, kuna kafara ya mtu anayetoa mimba? Masala ya kutoa mimba ni masala ambayo yameharamishwa katika dini ya Uislamu. Hili ni jawabu. Jibu ni kuwa kutoa mimba ni haram katika dini ya Uislamu kwa mnasaba wa aya ya Qur'an, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyopo katika sura Bani Israil aya nambari 31, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum. Allah anasema, na msiwaue watoto wenu kwa kuhofia njaa, sisi ndiyo tunaowaruzuku. Wale watoto ambao nyinyi mnawatoa katika mimba, wale ambao mnawaua wakiwa tumboni, Allah anasema msiwaue watoto hao kwa sababu ya kuhofia umaskini, kwa sababu ya kuhofia njaa. Allah anasema nahnu narzuquhum, sisi ndiyo tunaowaruzuku na nyinyi tunawaruzuku vile vile. Aya ikiendelea ikisema wa iyyakum inna qatlahum kana khiti'an kabira, kwamba na kule kutoa mimba, kule kuwaua watoto ndani ya matumbo ni katika madhambi makubwa sana. Hivyo yeyote atakayejikuta ameshika mimba, iwe mimba ile ameishika ya zinaa au mimba ile ameishika katika njia halali, haifai kwake yeye kuitoa mimba ile, aibakishe mimba tumboni mwake mpaka pale itakapozaliwa.
Na ikiwa mtu atajikuta ametoa mimba baada ya kuwa ameshafanya maasi, labda kazini, alafu akashika mimba, akaona ni aibu mimi kuzaa mtoto nje ya ndoa, akaona atoe mimba ile. Ikiwa mtu atajikuta atoe mimba, kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema huyo mtu atatoa kafara, lakini kauli hii haina nguvu. Kauli hii haina nguvu, isipokuwa ni kwamba ni haramu mtu kutoa mimba. Na ikiwa mtu atajikuta kishafanya makosa, basi anatakiwa alete tauba kwa masharti yake. Kwanza ajutie kwa kitendo hicho cha kutoa mimba, alafu baada ya kujutia adhamirie kuto kurudia tena tendo hilo la kutoa mimba. Kadhalika amuombe Allahu msamaha katika jambo alilolifanya la kutoa mimba, la kuua, na pia vile vile afanye mema mengi, kwa sababu mema mengi huwa yanafuta yale makosa. Na inaruhusiwa kwa mtu kutoa mimba. Kuna sehemu inaruhusiwa mimba itolewe ikiwa mwanamke atakuwa katika hali nzito ambayo daktari Muislamu amethibitisha kwamba kuwepo mimba ndani ya tumbo wa huyu mwanamke ni hatari kubwa zaidi. Ikiwa daktari amethibitisha kwamba mimba kuwepo ndani ya tumbo ya huyu mama itakuwa na hatari kubwa, yaani daktari ambaye ni mtaalamu katika masuala ya kizazi akishathibitisha hilo, basi inaruhusiwa mimba ile itolewe. Lakini kama mama yuko sawa na hakuna madhara yoyote, hairuhusiwi kutolewa mimba. Na ikiwa mtu atatoa mimba, hamna kafara yoyote ya kutoa, atakachokifanya ni kufanya tauba. Lakini tahadhari sana, tahadhari sana na kutoa mimba, kwa sababu kutoa mimba ni haramun, kutoa mimba ni katika madhambi makubwa, wallahu aalam. Na swali letu la pili ambalo tunalo, muulizaji anauliza, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipasuliwa kifua mara ngapi katika umri wake? Bismillahir Rahmanir Rahim. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipasuliwa kifua mara tatu. Mara ya kwanza Nabii sallallahu alayhi wasallam akiwa na umri wa miaka 2 na miezi 2, Jibrilu alayhi salam alimkuta Nabii sallallahu alayhi wasallam katika mazingira akiwa anacheza na watoto wenzake, akaja akamchukua na akampasua kifua chake kwa maana ya kutoa na ni sehemu ya shaitani. Na sehemu ya pili ni wakati Nabii sallallahu alaihi wasallam anajiwa na Jibril katika hadithi sahihi ambayo anaelezea Aba Dharr al-Ghifari, anasema mimi alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa alimta annaka nabii ya Rasulullah, ulijihisi vipi wakati unapata unabii? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi nilijua na malaika wawili nikiwa katika Maka, na wale malaika mmoja alikuwa anatembea chini, mwingine alikuwa anatembea juu. Sasa wale malaika, yule alikuwa anatembea chini akamuuliza huyu malaika anayetembea nini ardhini, anayetembea juu, ahuwa huwa, kwamba je, yule ndiye Muhammadin? Akasema naam. Akashikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawekwa kwenye kisima cha Zamzam. Alipowekwa kwenye kisima cha Zamzam, Nabii sallallahu alaihi wasallam akapasuliwa kifua chake kwa mara ya pili. Alafu baada ya kupasuliwa kifua, hadithi inaelezea kwamba Nabii aliwekwa kwenye mizani akapimwa kwa uzito wa mtu mmoja, akapimwa kwa uzito wa mtu mmoja. Nabii sallallahu alaihi wasallam anasema nilimzidi yule mtu mmoja uzito. Alafu akapimwa kwa uzito wa watu 10, watu 10 kwenye mizani upande mmoja, Nabii sallallahu alaihi wasallam katika upande mwingine. Anasema Nabii sallallahu alaihi wasallam niliwazidi watu 10 uzito. Kisha akapimwa kwa uzito wa watu 100, Nabii sallallahu alaihi wasallam nini akawazidi watu 100 uzito. Kisha akapimwa kwa uzito wa watu 1000, Nabii sallallahu alaihi wasallam akawazidi watu 1000 uzito. Masala haya ni mapana sana, inaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam alizidi kila kilichopimwa kwenye mizani ile kwa uzito. Na hapo Nabii anasema nikaanza kujihisi nina nguvu ya Mwenyezi Mungu. Hii ni mara ya pili Nabii sallallahu alaihi wasallam kupasuliwa kifua chake. Hadithi hii katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim pia inapatikana. Na sehemu ya tatu ni katika safari ya Isra al-Miraj. Wakati Mwenyezi Mungu alipomtuma malaika Jibril kuja kumletea mwaliko, Nabii sallallahu alaihi wasallam alipewa mwaliko kwa maana ya kwenda katika mbingu, yaani kwenda kuitikia mwaliko wa Allah katika safari ya Isra al-Miraj ambayo Allah anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ila al-masjidil aqsa, kwamba Ametakasika Allah aliyemsafirisha Nabii sallallahu alaihi wasallam kutoka msikiti wa mbali mpaka msikiti wa Aqsa. Na masala haya mwanzo hapa, kabla ya safari Mtume sallallahu alaihi wasallam alipasuliwa kifua chake kwa mara nyingine. Hii ni sehemu tatu na ni mara tatu ambayo Nabii sallallahu alaihi wasallam alipasuliwa kifua chake katika maisha yake yote. Na swali la tatu, muulizaji anauliza Muislamu inafaa kuchangia mazishi ya asiyekuwa Muislamu? Naam, masala ya kuchangia au masala ya sapoti ni jambo ambalo kila Muislamu anatakiwa alielewe. Kwanza, Uislamu unatutaka sisi wanadamu wa Kiislamu, unatutaka sisi wanadamu wa Kiislamu tusivunje ule ujamii wetu, mahusiano yetu. Uislamu unatuhimiza sisi tuwasaidie japokuwa wale ambao si Waislamu. Ikiwa utamkuta mtu yupo katika matatizo, ni jukumu lako kumsaidia, iwe Muislamu au asiwe Muislamu. Kwa hiyo jambo hili la kumchangia mtu ambaye si katika Waislamu, kafiri, pale anapopata tatizo kumchangia ni jambo ambalo halijakatazwa katika dini, linaswihi. Hata kwenda kumzika pia ni jambo ambalo linaswihi. Muislamu kwenda katika mazishi ya Wakristo, kwenda katika mazishi ya wasiokuwa Waislamu, Mayahudi, Mabudha, Mashinto na wakadhalika. Yani wakipata matatizo unaruhusiwa wewe kwenda kumzika. Na hili lilitukia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidina Ali bin Abi Talib alienda kumzika babu yake. Ushaelewa? Alienda kumzika babu yake. Alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume akamwambia nenda kamzike. Kwa maana hiyo kushiriki mazishi asiyekuwa Muislamu, Muislamu imeruhusiwa. Kinachokatazwa kwa Muislamu asiende kushiriki katika ibada zao wakiwa katika mazishi yao, katika misiba yao, wakawa na ibada zao za kumlakini yule maiti, wakawa na ibada zao za kumwombea yule maiti wao. Muislamu hairuhusiwi wewe kushiriki katika ibada hizo, bali utakwenda pale utakaa kama wanavyokaa watu wote, kwa maana ya kuwasaidia ili kuhakikisha ndugu yao anazikwa, na si kuweka taratibu za Kiislamu katika mazishi. Kwa maana mnapokwenda kumzika yule kafiri, msiweke taratibu za Kiislamu katika kumzika, bali azikwe katika taratibu zao yeye za dini yao. Na wewe kama kuchangia, unaweza ukachangia katika masala ya kijamii, kwa sababu tumeruhusiwa sisi kuwasaidia waliokuwa makafiri katika mambo fulani fulani pale wanapokuwa katika matatizo ambayo matatizo hayo si ya kumkufuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na swali la nne, muulizaji anauliza, nimekwenda Ijumaa, nimemkuta imam ameshamaliza hutuba, je, nitakuwa nimepata Ijumaa? Na kipengele cha pili ni kuwa nimekwenda Ijumaa nikamkuta imam ameshaswalisha rakaa moja, je, naweza kujiunga au nisubiri ili niswali Ijumaa yangu peke yangu? Na kipengele cha tatu ni kuwa nimekwenda kuswali Ijumaa nimemkuta imam ameshatoa salamu, je, nimeipata Ijumaa au niswali sunna ya baadia niondoke zangu? Kuhusiana na masala ya swala ya Ijumaa, yeyote atakayekwenda kuswali swala ya Ijumaa akamkuta imam ameshamaliza kuhutubu, muadhin anataka kukimu swala ili watu wasimame waswali zile rakaa mbili, huyo anatakiwa ajiunge aswali nao na atakuwa ameipata Ijumaa. Ikiwa mtu atakwenda kuswali swala ya Ijumaa na akamkuta imam ameshaswalisha rakaa moja na rakaa nyingine bado haijaswaliwa, basi jiunge na wewe uswali rakaa moja ile, alafu imamu atakapotoa salamu utasimama umalizie rakaa moja ambayo hukuipata, utakuwa umeshaipata Ijumaa. Na ikiwa mtu amekwenda Ijumaa akamkuta imam ameshatoa salamu ya kumaliza kuswali swala ya Ijumaa, basi wewe uliyekuja hali ya kuwa imam ameshamaliza kutoa salamu, inakubidi uswali rakaa nne za adhuhuri. Masala haya ni fatwa ambayo imetolewa na masahaba wenyewe. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, Yeyote atakayeipata rakaa moja ya Ijumaa ameswali Ijumaa. Abdurrazaq Ibn Abi Shaiba amesema masala haya isnadi yake ni sahihi. Pia Al-Bayhaqi pia anasema isnadi yake ni sahihi kwamba Muislamu akimkuta imamu ameshaswali rakaa moja na yeye akaipata rakaa moja ameshaipata Ijumaa. Hivyo ikiwa utamkuta imamu ameshamaliza kuswali nini masala ameshamaliza kuswali rakaa zote, basi wewe utaswali rakaa nne za adhuhuri na Ijumaa kwako utakuwa hujaipata, utakuwa umeshaikosa. Na swali la tano ni kuhusiana na muulizaji anauliza, ni dua gani ya kumwombea mtoto unapomuadhinia? Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika sunna ya Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza vizuri, mmoja wenu akipata mtoto amtolee adhana na ampe jina zuri, siku ya saba amfanyie hakika. Katika masala ya dua, hamna dua maalum ambayo imeelekezwa katika sunna kwamba mtoto akishaadhiniwa mfanyie dua hii ndiyo dua maalum. La, ni kadhalika katika masala ya hakika, hamna dua maalum kwamba mtoto akishazaliwa mkishamwadhinia mkampa jina mkamchinjia alafu mfanye dua maalum. Hamna hayo masala katika sunna. Unaweza ukamfanyia mtoto dua, ukamsomea dua yoyote ile, ukamwambia dua yoyote ile ya kheri, ili Mwenyezi Mungu amwepushie husda, kijicho na amfanye kuwa mwana mwema katika dunia hii. Lakini hamna dua maalum ambayo imeelekezwa katika sunna. Mtume kaelekeza kwamba mkimwadhinia mtoto muombeni dua hii. La, hamna, isipokuwa unaweza ukamfanyia dua yoyote ile ambayo unaweza ukaiona wewe. Ila kuweka kwamba kuna dua maalum ni jambo ambalo haliswihi, kwa sababu ili jambo hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na halipo katika sunna. Hivyo ieleweke kuwa mtoto anapoadhiniwa, ukishampa jina unaweza kumfanyia dua yote ile, la shaka fi dhalik, wallahu aalam. Na swali la sita, muulizaji anauliza, je, mtu kama hajaoa inafaa kwake yeye kuwa imamu? Bismillahir Rahmanir Rahim. Haijakatazwa mtu kuwa imamu wa msikiti au kuswalisha kama hajaoa. Kinachoangaliwa katika vigezo vya kuwa imamu, je, yule ana uwezo, kwa maana anaisoma Qur'ani kwa kuheshimu kanuni za Qur'ani. Pia vile vile awe ni mtu ambaye amekidhi vigezo vya kielimu, ikiwa katika mazingira yale, kwa sababu vitu vinavyoangaliwa ili mtu awe imamu, awalan inaangaliwa ilmu. Mtu mwenye kuwa na ilmu kumzidi mwenzi wake anatakiwa awe imamu wa msikiti. Ikiwa wote watakuwa katika level moja ya ilmu, basi wanaangalia yule ambaye anayevaa sunna sana. Ikiwa wote katika masala ya sunna wako vizuri, basi inaangaliwa kwa yule ambaye yupo katika masala ya umri. Lakini haimaanishi kwamba mtu ikiwa hajaoa na anayo ilmu hafai kuswalisha au hafai kuwa imamu. La, inajuzu ikiwa atakuwa na ilmu, pia kadhalika atakuwa katika vigezo vinavyostahiki ili mtu kuwa imamu wa msikiti na kusimamia swala ya Ijumaa na faradhi na swala zingine za msikitini na taratibu zake. Wallahu aalam. Na swali la saba, muulizaji anauliza, swali la saba muulizaji anauliza, inafaa Muislamu kukodisha jengo ili liwe kanisa? Na kipengele cha pili, je, wafanye biashara ya pombe? Bismillahir Rahmanir Rahim. Muislamu yeyote atakayekodisha jengo lake ili liwe kanisa, huyo atakuwa amekosea na atakuwa amesapoti watu wa mkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni jambo ambalo halikubaliki katika dini ya Kiislamu. Kadhalika Muislamu yeyote atakayekodisha jengo lake kwa ajili ya kufanya biashara haramu, biashara ya kumwasi Allah, ima pombe au biashara ya madawa ya kulevya au biashara ya kamari au biashara ya riba au biashara ya zinaa, yeyote atakayekodisha jengo lake kwa ajili ya watu wafanye biashara haramu, huyu mtu atakuwa amefanya makosa. Tunatakiwa sisi tusapotiane katika kukodishana majengo yetu, kupeana ushauri, lakini tufahamu ya kuwa Allah amesema Taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, tusaidianeni, tupeane sapoti katika mambo ya uchamungu na mambo mema, wala tusipeane sapoti, tusisaidiane katika masala ya uadui na madhambi. Kwa hiyo wewe kama unataka kumsapoti mtu makazi ya kuishi, msapoti, mkodishe, awe Muislamu au asiwe kuwa Muislamu, mkodishe. Lakini ikiwa atafanya maovu katika jengo hilo, ikiwa atafanya biashara haramu, ni jukumu lako kumuondoa katika jengo hilo, kwa sababu ikiwa utamuunga mkono na ukamwacha, ina maana na wewe umeruhusu biashara haramu iendelee, jambo ambalo Allah hataki, jambo la ulevi hataki, pia jambo la kumkufuru hataki. Kwa hiyo ukikodisha jengo lako ili watu wafanye kanisa, utakuwa na wewe umeingia katika moja miongoni mwa shirki, kwa sababu umesapoti shirki, na kusapoti maasi ni maasi pia. Kwa hiyo tujitenge na kuwakodisha watu majengo yetu kwa ajili ya kufanya maasi. Tujitenge na kuwakodisha watu majengo yetu ili wafanye kufuru. Tujitenge kuwakodisha watu majengo yetu ili wafanye biashara ambayo ni haramu. Na swali la nane, muulizaji anauliza, je, inafaa mwanamke kwenda kufanya kazi nje ya nchi kwa ruhusa ya mume wake? Na masala haya kuhusiana na mwanamke kwenda kufanya kazi nje ya nchi huku akiwa na ruksa ya mume wake, ifahamike ya kuwa mwanamme aliyeoa ndiye kiongozi, lakini hajachukua madaraka yote kwa yule mwanamke, hata yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyawekea mipaka. Mfano, Mwenyezi Mungu ameweka mipaka kwamba mwanamke yeyote asisafiri safari ndefu bila kuwa na maharimu wake. Hili ni jambo ambalo limewekewa sheria katika Uislamu. Kwa hiyo mwanamme hawezi akavunja sheria hii kwa sababu tu ya ule umadaraka wake wa kuwa mume kwa mwanamke fulani, kwa kuwa yeye keshapewa nafasi hiyo, arrijalu qawwamuna ala nisai, kwamba mwanaume ndio kiongozi wa mwanamke. Kwa kuwa yeye ndio kiongozi, avunje zile kanuni za Uislamu kwa kuwa tu yeye ndiye msimamizi yule mwanamke, ni jambo haliwezekani, ni haramu, ni makosa, haijuzu katika Uislamu mwanamke yeyote kusafiri safari ya masafa marefu bila kuwa na maharimu wake. Hata kama atapewa ridhaa na mume wake, hairuhusiwi katika dini. Licha safari ya masafa marefu, hata kama ni safari ya kutoka, yani kutoka wilaya kwenda wilaya nyingine, yani mfano hapa Dar es Salaam mtu atoke nini Mbagala aende Kariakoo, mwanamke ima ameolewa au hajaolewa, haijuzu kwake yeye kusafiri bila kuwa na maharimu. Hizi safari zote zinazofanywa na dada zetu, shangazi zetu, binamu zetu, ndugu zetu, shemeji zetu, wanafanya safari za kwenda Uarabuni, wengine wanakwenda Marekani, wengine wanakwenda Ufaransa, wengine wanakwenda katika masafa marefu bila ya maharimu, kisa tu bosi wake amemtengenezea pasipoti, kisa tu ajenti wake amemtengenezea visa. Masala haya hayaswihi katika dini, mwanamke kusafiri bila ya maharimu wake, hata kama anakwenda kufanya hija, hata kama anatoka hapa Tanzania kwenda Maka kuhiji, hairuhusiwi kwake yule mwanamke kwenda Maka kuhiji ikiwa hatokuwa na maharimu wake. Lazima awe na maharimu wake, yaani awe na mtu katika wanamme, mtu ambaye ni haramu kwake yeye kuolewa naye, ima awe kaka yake au awe mume wake au awe mtu ambaye ameharamishwa kwake yeye kuolewa naye, ndo ampe kampani katika safari ile, aende akafanye kazi, atakapomaliza kazi warudi wote pamoja. Ila kama mwanamke ataenda tu yeye kama yeye, kwa sababu kashapewa ridhaa na mume wake, huyu mwanamke atakuwa amekhalifu amri ya Allah, atakuwa amepinga mafunzo ya Uislamu, na safari yake hiyo itakuwa haramun, na chochote kitakachompata huko katika kanuni ya Uislamu, mwanamke atakapofanya safari bila ya ridhaa ya kisheria amelaaniwa, na ikiwa atakufa huko basi amekufa na laana, na ikiwa atarudi ni jukumu lake kufanya tauba ya hali ya juu ili kufuta makosa yale aliyoyafanya. Wallahu aalam, wassalamu alaikum. Na swali la tisa, muulizaji anauliza, Ni zipi sababu zinazomfanya mwanamke kuomba talaka? Bismillahi rahmani rahim. Ifahamike kuwa katika masala ya talaka kuna nafasi ambayo mwanamke haifai kwake yeye kuomba talaka, na kama tunavyojua mwanamke ameharamishwa kuomba talaka. Ni haramu kwake yeye kuomba talaka isipokuwa kwa sababu za kisheria. Sababu zenyewe ambazo zinazompelekea mwanamke aombe talaka, ikiwa mme wake atakuwa anampiga kiasi ambacho anampiga hadi yule mwanamke anaumia, huyu mwanamke anaruhusiwa kuomba talaka ili kuepusha madhara. Kama mume yani mume mwenyewe ni ndondi, kila mara ngumi za kichwa, kila mara viboko, hadi mwanamke anavimba uso, mwanamke anapasuka, mwanamke huyu ameruhusiwa aombe talaka. Au kama mwanamme atakuwa anafanya matendo ya hadharani, maasi makubwa kama zinaa hadharani, anafumaniwa hapa, anafumaniwa pale, anafumaniwa hapa. Ikiwa utambaini mumeo anachepuka sana, anafanya zinaa sana, mwanamke anaruhusiwa kuomba talaka ili kuepusha maradhi hatari inayosababishwa na zinaa. Kadhalika, ikiwa mwanamme afanyi ibada, haswali, anafanya maovu tu, hafanyi mambo mema, mwanamke inafaa kwake yeye kuomba talaka ili kujinusuru na shari ya yule mwanamume ambaye hafanyi ibada. Hizi ni sababu zinazompelekea mwanamke kuomba talaka. Tofauti na hapa, mwanamke hatakiwi kuomba talaka kwa sababu tu zingine. Na sababu nyingine kubwa, ikiwa mwanamke atanyimwa haki zake za ndoa, ima ananyimwa haki zake kitandani au ananyimwa matunzo, chakula, malazi, mavazi. Ikiwa mwanamke atanyimwa vitu hivi, anaruhusiwa kuomba talaka, ila sio kunyimwa kwa sababu ya dharura. Inawezekana mume akawa katika dharura, labda yupo katika hali ya kuchoka au yupo katika hali ya maradhi, anaumwa, alafu wewe ukamuhitajia akakukatalia kwa sababu hiyo, ufai kuomba talaka. Bali kama mume amekunyima kwa maksudi, ili hali anajua yuko ngangari, anaweza kufanya shughuli, unamwambia bebi wangu mimi nataka, anakwambia nimechoka, wakati hajachoka. Nimekwambia sitaki, wakati uwezo wa kufanya anao, akakunyima. Msikilizaji anauliza, kumsomea mwanamke dua ili akupende inaswihi katika dini? Bismillahir Rahmanir Rahim. Hili swali kidogo nitajibu kwa upana kidogo, kwa sababu ili kupata kuwaelewesha watu na Waislamu wengi wapate kuelewa hili. Kwanza ifahamiki ya kuwa dua ni jambo ambalo linaruhusiwa katika dini na halipingiki. Ni jambo ambalo kila mwanadamu ameruhusiwa kuomba dua katika Uislamu, awe shekhe au asiwe shekhe, awe amesoma dini au awe hajasoma dini, anaruhusiwa kuomba dua kwa Mola wake ili Mwenyezi Mungu amfanyie kile anachokihitaji yeye. Dua imeruhusiwa, lakini dua zenyewe zina masharti. Ikiwa mtu anataka kufanya dua kwa ajili ya mwanamke ampende, mfano unakwenda kumtongoza mwanamke kwa lengo la kumuoa, yule mwanamke akakukataa, akasema sikutaki mimi unioe. Wewe ukaenda kwa shehe, nifanyie vyombo hapa shehe, huyu binti lazima anipende. Ikiwa utafanya dua, hiyo dua haiswihi, kwa sababu hamna kulazimishana katika dini. Ukimtongoza mwanamke amekukataa, tosheka, katafute mwingine atakayekupenda. Uking'ang'ania ili umfanyie dua ili akupende, hiyo dua haiswihi katika dini, haiswihi katika dini. Yaani kumwombea dua mtu asiyekupenda ili akupende katika masala ya mahusiano ni jambo ambalo haliswihi. Hivyo na wanasihi Waislamu wote na wale ambao wanakwenda katika mazingira mengine, mtu anafanya yani, anamkuta mwanamke tu mitaani, anamuona huyu bwana nikiwa naye huyu bwana nitaishi vizuri, mashallah, anaona yani kwa maslahi yake ya kujinufaisha yeye, anakwenda kumfanyia dua ili astarehe naye, ni makosa. Wewe utakayefanya dua hiyo utakuwa katika makosa. Yule atakayekwenda ili afanyiwe dua, yani yule bwana anayetaka afanyiwe dua kwa yule binti ampende, pia naye atakuwa amekosea. Hivyo haiswihi katika dini Haijuzu kufanya dua kwa mwanamke asiyekupenda ili akupende, ni jambo ambalo haliswihi. Ukimtongoza mwanamke ukaona amekataa, basi tosheka, katafutia atakayekupenda muoe. Na ukimtongoza mwanamke akakukataa, we ukaona njia yako ya kumpata huyu ni kumfanyia dua au kwenda kwa waganga ukamtengenezee shiriki ili aje akupende, kumgeuza akili zake katika njia ya kishirikina, elewa ya kuwa utakuwa umechukua dhima kubwa na utakuwa umefanya makosa makubwa. Ni mambo ambayo Allah hayataki, wallahu aalam. Haya ni maswali yetu 10 ambayo tuliyapokea leo katika kipindi chetu Al Islam Suali wa Jawabu. Tunachokuombeni ndugu zanguni watazamaji ni kwamba endeleeni kututumia maswali yenu. Tuma swali katika namba unaiona hapo kwenye skrini yako, tutakujibu, tutakuletea majibu kadri Allah atakavyotuwezesha. Pia tunakuomba inshallah jiunge nasi katika mitandao yetu ya kijamii ili ufaidike zaidi. Uliza swali ili kuwafaidisha wengine insha Allah. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.